Ya na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe tena kwenye sehemu ya 17 simulizi Ndoa ya Mashaka. Na leo tunaendelea pale ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 16, pale ambapo Diana alikuwa akimsindikiza dada yake ambaye ni Amanda, na Amanda alimuuliza Diana, yani alikuwa kama akimpa ushauri hivi kwamba asiwe na Dani kwa sababu Dani sio mwanaume kamili. Ila Diana anamwambia Amanda, unasema Dani kwamba sio mwanaume kamili, lakini ndio hivyo, nina ujauzito wake. Sasa baada ya Diana kuzungumza kauli hiyo, tukaona kwamba kuna radi kubwa iliweza kupiga katika maeneo yale na kukausha mti ambao ulikuwa pale mbele yao. Sasa hatujajua nini ambacho kiliendelea hapo, kwa sababu tulimuona kwamba Diana pamoja na Amanda wote waliingia na hofu, na mwisho wa siku walikuwa wamekumbatiana. Kwa hiyo hatukujua ni kitu gani ambacho kimeendelea. Basi tuungane hapa katika sehemu hii ya 17, mpenzi msikilizaji, tujue nini kilitokea hapo. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu 0716 61 62 79. Unaweza kunitafuta kwenye normal text, unaweza kunitafuta WhatsApp ama kunipigia simu. Na vile vile kama wewe ndio umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena lakini ukasahau hapo kubonyeza neno subscribe, please please please, bonyeza neno hilo subscribe. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Na usiache kulike, kucomment hapo mpenzi msikilizaji ambaye wewe unasikiliza simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Leo ningefurahi tu kupata comment yako. Unaionaje simulizi ya Ndoa ya Mashaka? Basi ni kukaribishe sana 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 kwenye sehemu ya 17 simulizi Ndoa ya Mashaka. Sasa Diana pamoja na Amanda kukumbatiana pale kwa muda, wakaachiana pale na kila mmoja akaenda na njia yake. Yani Amanda aliendelea kuelekea nyumbani kwake na Diana naye akarudi pale nyumbani kwao. Hakuna kitu kingine ambacho Diana pamoja na Amanda waliweza kuzungumza pale. Sasa Diana alikuwa akitembea kwa uoga sana, na ghafla akasikia jina lake likianza kuitwa. Diana, Diana, Diana. Baada ya kusikia jina lake pale likiitwa, aligeuka na kumkuta yule mwanamke wa kulia muda wote, yule mwanamke ambaye mimi nimempa jina la Kigagula. Ila kwa leo ilikuwa tofauti sana na siku zote, kwani Diana alionekana kutetemeka zaidi na yule mama akuonekana kutoa machozi kama siku zote. Diana alishindwa hata kuitikia zaidi ya kumsikiliza tu mwanamke yule. Diana, nakuita tena, unanisikia? Aliuliza mwanamke yule, na Diana alijibu pale kwa sauti ya kutetemeka, ndiyo nakusikia. Diana, najua wewe ni mwanamke na asilimia kubwa ya wanawake kutunza siri huwa ni ngumu sana. Ile radi ambayo umeiona pale imekausha ule mti ni sababu yenu, yaani nyinyi ndio mmesababisha mpaka radi ile kupiga mahali pale, na yote hii ni sababu nimekuhurumia sana Diana, kwa sababu huwa unanisikiliza. Sasa Diana, nataka nikwambie jambo moja tu. Je, upo tayari kulitekeleza hilo jambo? Nipo tayari. Mimi nipo tayari mama. Oh, sawa Diana. Mtoto ambaye utakayemzaa naomba umuite jina la Zawadi. Umenisikia? Zawadi? Ndiyo. Nataka aitwe Zawadi. Yaani hilo jina ndio jina la mtoto wako. Tumeafikiana? Alizungumza mwanamke yule. Sababu Diana alikuwa akitetemeka pale kwa uoga, basi ikabidi tu amjibu. Ndiyo, nimekubali.
Haya basi, mimi nimemaliza. Kwa heri Diana, alizungumza mwanamke yule, lakini Diana alijikuta akipata ujasiri na kumuuliza huyu mwanamke swali hili. Ila samahani, hivi harusi yangu ipo au haipo? Diana, harusi yako ipo pale pale, ila uwe makini na mdomo wako huo. Umenisikia? Sawa. Na mbona wakwe zangu wanaonekana kutokunikubali? Diana, wala usijali, watakubali tu. Ila kumbuka kila kitu katika maisha kina gharama zake. Kwa heri, alizungumza yule mwanamke na akaondoka zake muda huo huo, maana hakutaka kabisa kuulizwa swali jingine na Diana. Ikabidi Diana naye aondoke huko jina la Zawadi likiwa linapita katika akili yake, maana hata hakujua kwa nini kaambiwa amuite mtoto wake jina lile. Na pia swala la kuambiwa kwamba kila kitu kina gharama zake kidogo kiliweza kumchanganya pale Diana, ila aliamua tu kurudi nyumbani kwao. Ila kwa upande wa Amanda, yeye alipanda daladala la kuelekea nyumbani kwake, ila akili yake ilikuwa kama sio sawa hivi, kwa sababu hakuelewa kabisa kwamba yale mambo yalikuwa ni mambo ya aina gani. Yani hadi Amanda anafika mwisho na kupanda daladala jingine alikuwa hajielewi kabisa. Ila kwenye daladala lile la pili alipitwa na usingizi kama kawaida yake. Na kwenye usingizi wake ule alitokea yule mwanamke wa kulia muda wote ambaye alimwambia pale Amanda, Amanda, utajifungua mtoto wa kiume na huyo mtoto wako huyo unatakiwa umuite Mashaka. Alizungumza mwanamke yule na Amanda alijikuta akipayuka pale kwa sauti kubwa. Hapana, hapana. Amanda alijikuta pale akikataa kabisa kumuita mtoto wake kwa jina la Mashaka. Yaani kwa sauti ambayo alikuwa ameitoa, gari zima ilibidi washtuke na kuanza kumwangalia yeye. Na hata Amanda mwenyewe naye alishtuka. Na alipokuwa ameshtuka aliona kwamba amefika katika kile kituo chake ambacho siku zote huwa anashuka kuelekea nyumbani kwake. Amanda alimwambia kondakta asimame, ambapo kondakta alisimama na kushuka. Alikuwa akitembea kuelekea kwake, ila akili yake haikuwa sawa kabisa na alijikuta akijisemea, hapana, siwezi kumuita mtoto wangu Mashaka, siwezi kuita jina hilo mimi. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Amanda hakutaka kabisa swala lile, kumuita mtoto wake kwa jina la ajabu kiasi kile. Alijikuta akipingana vikali na jina lile. Basi Amanda alifika mpaka nyumbani kwake na hakuwa sawa kabisa kiakili, na hakujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimfanya mpaka hawe katika hali ile. Alichokuwa akikumbuka tu Amanda kwa muda ule ni kusindikizwa na mdogo wake, ila kuna radi kubwa ilipiga pale mbele yao. Yaani swala la mdogo wake kumwambia kwamba alikuwa na ujauzito alikuwa kabisa kwenye akili yake. Basi Amanda aliamua tu kwenda kulala na wala akula hata kuoga nako alishindwa kabisa kuoga. Aliingia kulala tu. Kulipokucha, Amanda aliamka na alikuwa na uchovu katika mwili wake. Ila swala ambalo lililokuwa limemjia pale kichwani kwa muda huo, kwenye kichwa cha Amanda ni jinsi alivyokuwa akipewa maneno na yule mwenzake na Aisha, yule mwanamke ambaye alikuwa akiwafundisha pale jinsi ya kufuma vitambaa. Kwa hiyo Amanda akachukua simu yake na kumpigia Aisha. Aisha, unajua yale maneno ambayo aliyokuwa akiongea yule rafiki yako, yani yananiuma mpaka leo jamani. Sina raha da. Yule rafiki yako hafai kabisa, alizungumza pale Amanda baada ya Aisha kupokea simu ile. Jamani Amanda, mzoee tu yule, umsamee bure. Mwenyewe tunamjua, yani sio wa kumwambia kitu. Yani ukirogwa tu umwambie kitu chochote, yani jua lazima kitaanikwa mtaa mzima na utapata aibu ya karne. Yule hafai. Umesikia Amanda? Kwa hiyo nisamee mimi hapa.
na umsamehe yeye pia, alisema Aisha. Hivi Aisha, unaanzaje ama ulianzaje kuwa na urafiki na yule kwanza? Jamani, mimi sikuwa na rafiki naye, ila nilicheza na mdogo wake. Mbona Shukuru pale hajaamua kuporomosha mitusi? Ana matusi yule. Aisha, ila yule rafiki yako ipo siku, yani maneno yake sikupenda kabisa hata kidogo. Jamani Amanda, kwa hiyo una mpango gani? We subiri utaona tu, alizungumza pale Amanda. Yani Amanda baada ya kufikiria mambo ambayo yanatokea kwake, yani alijikuta tu kama akiwa na dukuduku na akujua ile dukuduku lilikuwa limetokea wapi. Yani kama alikuwa na kitu fulani hivi ambacho kimemuingia pale Amanda, anajikuta anaanza kuwa kama mtu mwenye hasira fulani hivi ambazo hakuwa nazo kabla. Yani sikubaliani kabisa na yale maneno, kiukweli yananiuma sana. Lazima nitaenda tena, subiri nipike nile kwanza, alijisemea pale Amanda. Na mara simu yake ilipigwa pale na mume wake ndiye alikuwa akipiga simu ile. Basi Amanda akapokea simu yake na kuanza kuzungumza pale na mume wake. Amanda, huwa unanikera sana mke wangu, ila mimi nakupenda sana. Kuna chakula nimekuagizia, naomba leo ule mke wangu. Utoletewa tena na sokwe, ila atakuletea mtu kabisa. Atagonga na utaonana naye uso kwa uso. Ila sitaki uongee naye chochote kile, maana nimemwambia kwamba asiongee na wewe mke wangu, maana mimi nina wivu sana mke wangu, si unanijua. Atakuletea hapo na utamuona, ila narudia tena, usimsalimie. Yani chukua chakula tu na ule. Kuna jambo umenifurahisha sana mke wangu. Ya, kuna jambo umenifurahisha sana, na baadaye tutaongea vizuri zaidi. Umenisikia? Alisema pale Peter baada ya Amanda kupokea simu yake. Na Amanda hakujua ni jambo gani ambalo limemfurahisha mume wake, ila alimuitikia tu. Na baada ya mume wake kukata simu ile, alisikia kama mtu akigonga pale mlango. Na alipofungua ni kweli alikutana na kijana mlangoni ambaye alimkabidhi ule mfuko wa chakula, ila hakumsalimia kwani yule kijana aliondoka baada ya kumpatia mfuko ule. Amanda alimwangalia kijana yule hadi alipoishia, kisha akaingia ndani. Ila siku hiyo aliona ni vyema, maana hajaletewa chakula na sokwe kama ilivyokuwa siku zile. Basi akaweka chakula kile mezani na yeye kwenda kuoga kwanza. Alipomaliza alivaa na kuanza kula chakula kile. Ila siku hiyo ilikuwa ni ajabu zaidi, kwani Amanda baada ya kula chakula kile alijikuta akijawa na hasira zaidi, yani kwa yule mwanamke ambaye alikuwa amemjibu vibaya siku ile alivyokwenda na Aisha kule. Hivyo basi alienda kujitayarisha vizuri, akavaa na kuondoka pale nyumbani kwake akielekea kwa yule mwanamke ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Imani. Sasa Amanda alifika kabisa katika eneo ambalo alikuwa akiishi mwanamke yule ambaye ni Imani na kumuulizia, maana kwao alikuwa amepasahau. Ila kwa vile Imani alisema kwamba mtaa mzima alikuwa akijulikana, basi alimuulizia kwa mdada mmoja hivi ambaye alikuwa akipita pale mbele yake. Samani, unapafahamu nyumbani kwa kina Imani? Aliuliza pale Amanda kwa dada huyo ambaye alikuwa akipita pale mbele yake. Ah, Imani mchambaji au? Ya, huyo huyo ndo namuulizia mimi. Aya, twende nikupeleke, alisema yule mwanamke, na yule mwanamke alimpeleka Amanda mpaka nyumbani pale kwa Imani. Basi Imani alipotoka na alipomuona tu Amanda akaanza tena maneno yake. Wewe mjalahana, ndio umekuja kuniomba tena msamaha? Muone uso ulivyokushupaa, sura nzito kama futari ya magimbi. Ha? Umekuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu?
Alizungumza na mwanamke baada ya kumuona tu pale Amanda. Ila Amanda yeye alikuwa kimya akimsikiliza Imani jinsi alivyokuwa akiongea. Kisha Imani akasogea karibu yake na kusema, "Hebu ongea haraka haraka kilichokuleta hapa, usitaki nianze kutapika maneno bure hapa," alisema pale Imani. Ila Amanda yeye alikuwa kimya tu, kitu ambacho kilimchukiza sana yule Imani kwa sababu alikuwa hajajibiwa pale na Amanda. Kwa hiyo alianza kumtukana pale Amanda. Alimtukana yeye, alimtukana familia yake nzima na hata watu ambao wapo katika ukoo wake aliwatukana pia. Alimtukana sana pale Amanda. Akafikia hatua ya kumtukana hadi marehemu baba yake ambaye alikuwa mjui, ila alikuwa akitukana tu kufurahisha mdomo wake. Kumbe kile kitendo cha Imani kumtusi baba yake na Amanda ambaye ni marehemu kwa sasa kilimchukiza sana Amanda na kuanza kujihisi vibaya katika moyo wake. Na pale pale Amanda alijikuta akimnasa kibao kizito sana Imani, kiasi cha kibao kile kumpeleka chini Imani. Kisha Amanda akaondoka zake. Kwa kweli watu ambao walikuwa wameshuhudia lile jambo walishangaa sana. Alafu katika kushangaa walimwangalia tu Amanda akiondoka wakati Imani yupo chini baada ya kile kibao. Sasa wakati Amanda akiwa ameondoka kabisa katika eneo lile, yani wakati bado akiendelea pale kutembea, ndipo watu waliposogea pale kwa Imani, kwani alikuwa kimya kabisa, yani alikuwa afanyi chochote. Amanda alirudi kabisa mpaka nyumbani kwake huku akihisi kwamba amefanya jambo lile la maana, kumpiga mwanamke yule. Kisha alienda kulala moja kwa moja. Ila kwa upande wa Diana, siku hiyo akiwa kazini aliambiwa kwamba kuna mtu alikuwa akimuita. Kwa hiyo alitoka na kwenda kumsikiliza. Ila alishangaa sana kumuona Rachel, na Rachel alimfuata pale karibu yake ili azungumze naye. Lakini Rachel alimwambia pale Diana, "Hebu kanitie huyo mume wako nizungumze naye." Ah, Rachel, yani ningegoma kwenda kumuita, maana hata wewe ungeweza kusema kuwa akaitwe kama ulivyoniita mimi, ila kwa vile umesema ni mume wangu, yani umekubali kabisa kuwa mimi na yeye ni mke na mume, basi nakwenda kumuita, alisema pale Diana. Na Diana alienda pale kumuita Dani, ila alimuacha pale atoke mwenyewe, maana alijua kuongea Rachel pamoja na Dani kwa muda huo haikuwa shida, maana alitambua akili za Rachel kwamba akawi kuchanganya mada pale. Basi yeye alirudi pale na kuendelea na kazi. Zaina alimuona Diana akiwa amesimama na Rachel, kisha alimuona Diana akimuita Rachel. Basi Zaina aliamua kumuuliza pale Diana, Diana, yule ndio mke mtarajiwa wa Dani nini?" Aliuliza pale Zaina, ila Diana alicheka tu, kisha Zaina akatoka. Kumbe alitaka kwenda kumuuliza Rachel na Dani. Sema kwa bahati mbaya alimkuta Rachel kwa hiyo hakuweza kumuuliza. Akarudi pale ndani na kumtania pale Diana, "Yaani nilitoka haraka nikamchungulie wifi jamani, nina hamu ya kumfahamu kwa karibu." Zaina, utamfahamu tu, Diana alikuwa akijibu huku akicheka. Basi muda wa kazini ulipokuwa umefika, kama kawaida Diana aliondoka pale na Dani na waliongozana pale kwa pamoja. Walikuwa wakiongea mambo mbalimbali kuhusu harusi yao, na Diana alimuuliza pale Dani kuhusu Rachel alichokuwa amemuitia. Kwani Rachel alisemaje? Ah, yani yule Rachel mara nyingine wasimuelewe kabisa. Hata sijui kwa nini anakuchukia jamani. Eti kaja kuniambia kwamba mama ananiita nyumbani, wakati simu anayo angenipigia tu au angeniandikia ujumbe. Alafu vipi kuhusu wasimamizi wetu? Aliuliza pale Dani baada ya kutoa maelezo mafupi. Mimi nataka kwenye harusi yangu nisimamiwe na Rachel. Yaani ndio hivyo, nahitaji Rachel awe msimamizi wangu. Ah, Diana, ila sheria ni kuwa msimamizi lazima wawe mke pamoja na mume.
Ah, basi awe Amanda na mme wake Peter, alizungumza pale Diana. Lakini ghafla Dani alihisi tumbo kama kumshtuka hivi, hadi Diana akaamua kumuuliza, tatizo nini mpenzi wangu? Mbona uko hivyo? Oh Diana, please, naomba tukiwa wote usitaje jina la huyo mtu, alizungumza pale Dani. Lakini pembeni kuna mtu kama alikuwa akimuita mwenzake, Zawadi, we Zawadi we. Kwa kweli mtu yule alipokuwa akiita jina hilo, Diana alijihisi kizunguzungu na kuanza kutapika. Yaani alitapika sana hadi alijihisi vibaya. Ilibidi pale Dani akodi bajaji ili waende hospitali. Ila walipopanda kwenye bajaji tu, Diana alitaka kwenda nyumbani kwao akapumzike, ambapo moja kwa moja walienda nyumbani kwao. Dani aliingia na Diana na kumsalimia mama yake na Diana ambaye aliwakaribisha vizuri tu. Vipi? Mbona mmeshikiliana hivyo? Hamna mama, ni Diana tu ajihisi vizuri, alizungumza pale Dani, lakini mama yake na Diana akaropoka. Mambo tayari nini? Mnataka kutuletea zawadi ya ndoa yenu? Aliongea pale mama yake na Diana. Yaani kitendo cha yule mama yake na Diana kutaja neno zawadi, basi Diana alikimbilia nje na kuanza tena kutapika. Mama yake alienda kumsaidia kwa kumpatia maji ili anywe kidogo, kisha akarudi naye ndani na kwenda kumlaza chumbani kwake, maana Diana alikuwa akihitaji kupumzika kwa muda ule. Basi mama yake na Diana alibaki na Dani pale sebuleni na kuanza kumwambia pale Dani, baba, vipi? Mambo ndio tayari nini? Hapana mama, hamna kitu kama hicho. Jamani, mtu ambiage si wakubwa tunaelewa. Hapana mama. Dani alizidi kukataa pale, na baada ya muda kidogo aliondoka pale akihisi mama yule anaweza akamdadisi zaidi na anaweza akajikuta kitoboa siri. Yule mama aliamua kwenda chumbani kwa mwanae alipokuwa amejilaza na kuanza kuongea naye. Diana mwanangu, nini tatizo? Mimi ni mama yako alafu ni mtu mzima, kwa hiyo naelewa. Hakuna kitu mama. Hakuna kitu. Mbona unakataa kwenda hospitali? Nitakueleza kesho mama, ila kwa sasa acha nipumzike. Oh, sawa. Ila kumbuka kwamba mfiche maradhi kifo humuumbua. Bora ujipange uniambie mapema tu. Aya, ulale salama mwanangu. Aliongea pale mama yake na Diana, lakini kama alikuwa ameongea hivi kishingo upande. Kisha alitoka pale chumbani kwa Diana na kwenda kuendelea na shughuli nyingine. Sasa turejee pale kwa Amanda. Usiku wa leo ulikuwa ni usiku wa tofauti sana kwa binti Amanda, kwani hakutegemea kama angeweza kuongea na mume wake vizuri kwenye simu kiasi kile. Mume wake alikuwa akiongea huku akitabasamu muda wote. Amanda, mke wangu, niambie kama una shida yoyote ya hela nikupatie. Mme wangu, leo mbona unaonekana kama umefurahi sana? Kiukweli mimi kuna vitu nahitaji kununua, ila sina pesa kwa sasa. Nimebaki na pesa ya chakula tu. Oh, Amanda, unataka shilingi ngapi nikupatie? Nahitaji vitu ambavyo vitagharimu 250,000. Okay. Basi kesho asubuhi kabisa nitakutumia mke wangu hiyo hela na hela nyingine ya matumizi yako binafsi pamoja na chakula. Umenisikia mke wangu? Asante sana mme wangu. Yaani leo naamini unanipenda sana. Asante. Amanda, siku zote nakupenda mke wangu, ila upendo wangu umeongezeka maradufu leo.
alisema pale Peter. Na basi Amanda yeye alikuwa kitabasamu tu, ila hakujua ni kitu gani ambacho kimeongeza upendo kwa mume wake. Yaani siku hiyo alilala akiwa na tabasamu zito sana, maana kwa muda mrefu alikuwa akitamani upendo wa namna ile kutokea kwa mume wake. Lakini wakati Amanda akiwa amelala, ndotoni alijiwa na yule mwanamke yule mwanamke wa kulia, mwanamke ambaye muda wote macho yake alikuwa akitoa machozi, mwanamke ambaye mimi nimempa jina la Kigagula yule. Na mwanamke yule alikuwa akimwambia pale Amanda kwa ukali, Amanda, umeua Amanda, umeua. Kiukweli Amanda alishtuka kutokea usingizini na kuanza kuwema sana. Na kwa uoga ule akampigia simu mume wake ili aongee naye kidogo, pengine moyo wake unaweza kuwa sawa. Vipi mke wangu, nini tatizo tena? Aliuliza pale Peter baada ya kupokea simu ya Amanda. Yaani kuna ndoto mbaya nimeota mume wangu, ndoto mbaya imenitisha. Oh Amanda, pole sana, hebu kunywa maji kwanza na ulale. Achana na habari za ndoto ambazo hazieleweki, aliongea Peter. Na Amanda basi akainuka pale na kwenda kunywa maji, kisha akarudi pale na kuendelea kulala. Muda huu alilala mpaka palipokuwa pamekucha, na simu ya mume wake ndio iliyomwamsha na kumfanya apokee simu ile. Amanda, nimekutumia hela mke wangu. Asante mume wangu. Basi Peter alikata simu ile, kisha Amanda akaangalia hela ambayo mume wake alikuwa amemtumia kwenye simu. Alikuta ametumiwa shilingi 700,000. Kiukweli Amanda alifurahi sana na kuinuka kitandani pale muda huo huo, kisha akaelekea kuoga. Baada ya hapo alivaa na kuchukua simu yake kwenda kutoa hela, na bahati alipata sehemu ambapo alikwenda na kutoa pesa. Kwa hiyo wala kuchelewa sana, na muda ule ule alienda dukani kununua vitu ambavyo vilikuwa kwa ajili ya harusi ya mdogo wake. Alinunua pale gauni, alinunua pochi, alinunua viatu na urembo, kisha akapitia sokoni na kununua mahitaji yake. Alafu akasimamisha pale bajaji impeleke nyumbani kwake. Ila sasa wakati Amanda yupo katika bajaji ile, walijikuta ghafla wakigonga mbwa ambaye alikufa hapo hapo. Yule mwenye bajaji alishtuka sana, maana alisimamisha na kuangalia. Basi Amanda akamwambia pale, tuondoke bwana, mimi muoga siwezi kuangalia hivyo. Jamani dada, unajua yule mbwa kafa kiajabu sana. Ni kweli nimemgonga, ila hatoi hata damu na amekufa jamani, alizungumza yule mwenye bajaji. Basi Amanda alichungulia na alimuona yule mbwa jinsi alivyokuwa amekufa. Yaani yule mbwa alikuwa amekufa kama wale mbwa ambao alikuwa amewaona wamekula kile chakula alichokuwa kikitupa pale jalalani, na walikuwa wamekufa. Na kweli hakuwa na damu hata kidogo. Na tena ilionekana alivyoanguka ndipo hapo hapo, wala hakugeuka tangu alivyogongwa. Basi yule mwenye bajaji alirudi pale kwenye bajaji yake na kuendelea kuendesha ile bajaji. Kisha alimfikishia Amanda nyumbani kwake. Amanda aliingiza vitu vyake ndani na kujaribisha nguo zake. Kwa hakika alipendeza sana, maana zile nguo zilikuwa zimempendeza. Kisha akaziweka vizuri, alafu akaanza kupika chakula ambacho alichokuwa kikipenda sana, maana muda ule ilikuwa ni kama saa 5 hivi asubuhi. Wakati anapika alisikia simu yake ikiita. Basi alikwenda kupokea simu ile, maana mpigaji alikuwa ni Aisha. Kwa hiyo alitaka kujua kwamba Aisha alikuwa na lipi jipya la kumweleza kwa muda huo. Amanda, unamkumbuka yule mdada ulikuwa unamsema jana kuwa utamkomesha? Aliuliza pale Aisha. Yule Imani au? Ndio huyo huyo. Kumbe unamkumbuka eh? Sasa mwenzangu, eti amekufa. Aliongea vile Aisha, na kiukweli Amanda alishtuka sana. Kisha akamuuliza, amekufa?
Alikuwa anaumwa nini? Amekufa ndiyo. Hakuna chochote alichokuwa anaumwa. Yaani watu wameniambia juu juu tu kuwa kuna mtu alikuwa amegombana naye, sijui eti huyo mtu amemzaba kofi. Sasa hatujui kama walipigana au vipi. Maana unaambiwa Imani alivyoanguka ndio kaanguka mazima. Hajaomba hata maji. Hivi ndio nakwenda msibani sasa hivi. Vipi nikupitie shoga yangu twende wote? Alizungumza pale Aisha. Hapana, mimi sipo kwangu. Kuna ndugu zangu huko Bagamoyo nimekuja kuwasalimia. Kwa hiyo hatutoweza kwenda wote. Alizungumza pale Amanda, na Amanda alikuwa amemdanganya pale Aisha. Na baada ya kusema vile alikata simu yake. Ila alijihisi kutetemeka sana, yani akutegemea kama kile kingekuwa ni kitu cha namna ile. Basi Amanda aliangalia pale mkono wake na kujiuliza, hivi nilianzaje kumpiga dada wa watu? Lakini kamtusi baba yangu, ndio maana nikamzaba kibao. Ila kile kibao jamani ndio kimuue kabisa jamani. Mbona mambo ya ajabu kiasi hiki haya? Jamani, kibao tu kinaua mtu. Kwa hiyo Amanda nimeua. Oi, sintakamatwa mimi jamani, jela naiona kabisa. Mungu wangu, sikuwahi kuua mimi. Eti nimeua jamani. He, nimeuaje uaje mimi? Alikuwa akijisemea pale Amanda, na alihisi kama akili yake ikiacha kabisa kufanya kazi. Yani alihisi kuchanganyikiwa kabisa. Kwa kweli hakuelewa, yani hakuwa hata na hamu ya kuendelea tena kulia. Yani kila akiwaza kwamba ameua alijikuta tu akikosa furaha. Ila muda mfupi tu alipigwa pale simu na mume wake, na aliamua kumweleza ukweli, maana aliona mume wake ndio kimbilio lake kwa sasa. Pole sana mke wangu. Kwa hiyo hayo mambo ndiyo yamekuchanganya kiasi hicho? Ndiyo mme wangu, nimechanganyikiwa kabisa. Yaani akili yangu haifanyi kazi. Najihisi kuchanganyikiwa mme wangu. Sijawahi kuua mimi katika maisha yangu. Jamani, leo hii niwe muuaji kweli? Nawaza nitakavyofungwa mme wangu. Mke wangu, kwanza dhana ya kukufanya ujifikirie kwamba umeua itoe kabisa katika akili yako. Maana wewe sio muuaji na haujaua mtu yoyote yule. Mtu amekutukania wazazi wako ndio muache. Umefanya vyema sana kumzabua kofi namna ile. Amekufa sababu ahadi yake ya kifo ilikuwa imeshafika, ila wewe hata usiki. Alafu Amanda mke wangu, unawazaje kifo cha mtu mtukanaji kama huyo unayemsema? Hebu kula mke wangu na uishi kwa imani kabisa, alisema pale Peter. Ni Peter alizungumza kama hakuwa na wasiwasi kabisa na swala lile. Sasa nikija kukamatwa je? Amanda, nani akukamate sasa? Na akukamate kwa kosa lipi? Hakuna wa kukukamata mke wangu. Yani wewe kuwa huru. Yule siku yake ya kifo ilikuwa imefika, kwa hiyo amekufa. Ila sio wewe ambaye umesababisha kifo chake. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa mke wangu, aliongea pale Peter. Amanda kidogo alivyotoka kuongea na mume wake, kwa kweli amani ya moyo ilianza kurejea tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Yani hata alijikuta akifuta yale mawazo kwamba yeye ndiye alikuwa amemuua yule mwanamke. Kwa hiyo Amanda akaona hakuna haja ya kuendelea pale kujilaumu. Basi jioni ya siku hiyo, wakati Amanda ametulia nyumbani kwake, akasikia hodi na kwenda kufungua na kumkuta Aisha yupo mlangoni. Yaani Aisha ndiye alikuwa amefika pale nyumbani kwa Amanda. Kidogo Amanda aliona aibu, maana alimdanganya Aisha kwamba hayupo pale, na kitendo cha kumkuta pale lazima Aisha atamuona kwamba alikuwa ni muongo. Ila Aisha akaongea pale kabla ya yote.
Nilijua tu nitakukuta shoga yangu, maana nilijiuliza ni kweli utalala huko huko Bagamoyo, kumbe kweli nimekukuta tayari umesharudi. Basi baada ya Aisha kuzungumza hivyo, Amanda naye akaamua sasa kuwa huru kidogo. Yaani nimerudi muda sio mrefu, za huko utokako. Aisha aliingia ndani kabla ya kumjibu pale Amanda. Na baada ya kuingia ndani akaanza kumuelezea pale nini ambacho kimetokea huko msibani. Yaani Amanda, kiukweli ni mambo ya ajabu ujue. Yaani mtu azabu kibao kimoja tu na kupoteza maisha lo. Ila pale kwenye msiba, yaani kila mtu ana hamu ya kumuona huyo bondia aliyemzaba mwenzie kibao na kumuua. Kwa kweli nimelia hadi sauti imenikauka shoga yangu. Nilimzoea sana Imani, maana yeye ndiyo kama ndugu yangu. Kwa hiyo amezika? Ndiyo amezika. Yaani hata nimeshangaa. Hakuna cha uchunguzi, hakuna cha nini. Yaani roho imeniuma sana. Naona kama ndoto jamani. Jumapili tu tulikuwa naye Amanda, eti leo mtu naambiwa hayupo na hajaumwa. Yaani kapigwa na mjinga mmoja tu, na sijui huyo mjinga ni nani. Alizungumza pale Aisha. Da, masikini, labda ahadi yake ilifika. Ndiyo. Kila mtu kwenye msiba alisema hivyo kuwa ahadi yake ilifika, ila wengine kama mimi lazima tukachunguze, maana sina hakika kuwa kile kibao kinaweza kumuua mtu. Labda kama huyo mtu aliyekuwa amempiga alikuwa ni mshirikina. Yaani lazima nitaenda kwa mtaalamu tu, lazima nifanye hivyo, alisema Aisha, na kidogo alimshtua pale Amanda. Na wewe Aisha, kwa wataalamu, yaani muda wote wewe unakimbilia waganga tu. Ndiyo Amanda, shoga yangu, nitakwenda tu. Yaani hiki kifo kimeniuma sana. Tujipange siku twende kwa familia ya marehemu tukatoe pole. Sawa, hakuna tatizo shoga yangu Aisha. Amanda alitikia tu, lakini ni wazi alikuwa hawezi kwenda huko kwenye familia ya marehemu kutoa pole, kwani hata alihofia kwamba pengine wanaweza wakamfahamu kwamba ni yeye ndiye alikuwa amempiga marehemu. Kwa hiyo alitikia tu ili Aisha asimfikirie vibaya. Basi wakaongea pale, kisha Aisha pale akamuaga pale Amanda na kuondoka zake. Amanda alibaki mwenyewe pale ndani kwake na hakutaka kuwaza sana kuhusu kifo cha Imani kama ambavyo mume wake alivyokuwa amemwambia. Kwa hiyo hakuwa na sababu ya kuwaza sana. Ila kwa siku hizo zilikuwa ni kama siku za furaha kwake, maana aliongea vizuri sana na mume wake na kumfanya aanze kufurahia ndoa yake. Sasa siku chache kabla ya harusi ya Diana pamoja na Dani, ili wabidi waweke sawa kila kitu ili kuhakikisha kwamba kipo kwenye mstari. Dani alikuwa karibu kabisa na ndugu zake kuhakikisha kwamba wanafika kabisa katika harusi yake. Na vile vile kwa upande wa Diana naye alikuwa akihakikisha kwamba ndugu zake wanafika katika harusi yake. Basi siku hiyo ambapo kesho yake ilikuwa ni harusi ya Dani pamoja na Diana, Dani akaenda nyumbani kwa kina Diana ambapo mama yake na Diana akawa anamtania pale. Jamani Dani, kesho ndiyo harusi yenu, ila wewe umeshafika kumuona mke wako. Dani akacheka kisha akamuomba mama yake na Diana amuitie Diana, ambapo alimuita Diana na kutoka, kisha wakaanza kuzungumza mambo mbalimbali, ambapo mama yake na Diana alienda chumbani tu ili kuacha waweze kuongea. Diana naye alimtania pale Dani. Unajua Dani, huwa mkikaribia kuoana hairuhusiwi kuonana mpaka siku ya harusi eh? Nini kimekuleta hapa? Ni kweli, ila achana na habari hizo. Kuna jambo la muhimu sana limenileta hapa. Jambo gani? Jana usiku nimejiwa na ndoto kuwa mimi na wewe tunatakiwa kunywa maji ya mto kabla ya ndoa.
Dani, na wewe mbona una mambo ya ajabu hivi? Hizo ndio mila zenu au? Hapana Diana, ila ni ndoto tu ambayo imenijia, alizungumza vile Dani. Dani, unajua kwamba ndoto ni mjumuiko wa mambo unayoyawaza, na iko kitu kingekuwa cha umuhimu basi tungeota wote. Jamani Diana, wewe mbona unakuwa mbishi kiasi hicho? Yaani ndoto niliota mimi inatakiwa tufanye hivyo kabla ya harusi. Dani, sasa huo mto tutautoa wapi sisi lakini? Hebu jifikirie tu jamani Dani. Hebu tuachane na hayo mambo ya ajabu ajabu, tufikirie kuhusu harusi yetu. Sawa, hakuna tatizo Diana. Basi Dani akaanza kumwambia pale Diana mambo mengine na waliongea sana. Kisha Dani aliaga pale na kuondoka zake, ambapo mama yake na Diana alitoka kwa ajili ya kumuaga pale Dani. Basi siku ya ndoa ilifika na walienda kufunga ndoa vizuri kabisa. Hakika kila mtu aliyekuwa amewaona alisema kwamba walikuwa wamependeza sana. Na ni pale hata watu wa ofisini walishangaa sana kuona kwamba ni Dani na Diana ndio walikuwa wakioana. Na walipokuwa wamekwenda ukumbini ndipo watu wengi walishangaa sana. Kumbe Diana alikuwa akiolewa na Dani. Sasa ndipo watu walipojua kwamba Diana na Dani hawakuwa ni ndugu, bali kuna ndugu yake Dani ambaye ni rafiki mkubwa wa Diana. Ndiyo maana na yeye mwenyewe akaonekana kama ndugu yake, maana walikuwa wakiitana kaka na dada wakiwa kazini. Kwa kweli Zaina ikabidi tu amwambie pale mwenzie, jamani, kuna watu wanajua kutunza siri. Hakika huyu Diana na Dani na wapa saruti. Ha! Yani wametuficha siku zote hizo, alizungumza pale Zaina wakati wapo kwenye harusi pale ya Dani na Diana, na muda huo walikuwa katika ukumbi. Amanda yeye alikuwa anasikia na alikuwa akifurahi sana kwamba mdogo wake alikuwa ni mzuri katika kutunza siri. Basi walicheza na kufurahi kwenye harusi ile, maana kulikuwa na kila kitu. Muda ukafika yule mshereheshaji alipotaka maharusi wasimame kidogo, ambapo alisimama kisha akawageukia wageni waalikwa na kuwaambia, wageni waalikwa, huu ni muda muwafaka kwa ajili ya kutoa zawadi, alisema vile Mr. MC. Na muda huo huo Diana alianza kulalamika kwamba tumbo lilikuwa likimuuma kiasi kwamba alishindwa kabisa kusimama na kufanya pale watu wote ukumbini waanze kushangaa nini ambacho kimetokea. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo baada ya mshereheshaji kusema kwamba muda wa zawadi umefika, na Diana tunamuona kwamba tumbo linaanza kumuuma ghafla. Nini ambacho kinaendelea hapo? Na kwa upande wa Amanda tumeshamuona kwamba Amanda amesababisha mauaji ya mtu, na mwisho wa siku tukaona kwamba hakuna jambo lolote ambalo limeendelea, hakukuwa na uchunguzi. Na Peter alikuwa amemwambia mke wake kwamba asiwe na wasiwasi wowote juu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea, yani asijisi kwamba alikuwa na hatia katika mauaji yale. Sasa nini ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji? Hapo kwa Diana tumbo limeanza kumuuma, watu ukumbi wamegeuka na wakimshangaa yeye. Nini kitaendelea kwa upande wa Amanda? Basi tukutane katika sehemu ya 18 simulizi Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile kama wewe ndio mara yako ya kwanza umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena na umesahau kubonyeza neno subscribe, please na kuomba tena ya bonyeza neno subscribe hilo, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kila tu tutakapokuwa tunazituma hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Na usiache Kucomment hapo, kulike na kumshirikisha mwenzako naye haje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mimi niseme asante sana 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 kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika tamati ya simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Basi niseme bye bye na siku njema.